Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Miriam Odemba. Tuko hapa na Miriam Odemba. Miriam bwana amejitokeza hapa kwa Mange Kimambi, na yeye pia ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea bwana cha Diamond Platnumz bwana kuwa amemkataa Zuchu hadharani na kudai kwamba kwa sasa hivi hana mahusiano na mtu yoyote, hivyo asihusishwe kimapenzi na mtu yoyote yule. Naona bwana asihusishwe kimapenzi na mtu yoyote, yeye yupo single, na akasema kwamba siku ambapo ataingia katika mahusiano na mwanamke mwingine basi atawajuza wananchi kwamba bwana, sasa hivi jamani, mimi niko katika mahusiano na huyo, lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaomba asihusishwe na mtu yoyote, yupo single. Naona bwana. Na baada ya pale tumeona Karima Story amesema kwamba inawezekana ikawa ni sababu kubwa ni ile clip ambayo Mama Dangote bwana alikuwa akizungumza kuwa hamtambui Zuchu na wala Zuchu hajawahi kuja kutambulishwa na Diamond Platnumz nyumbani kwamba ni yeye ni mwanamke Zuchu ni mwanamke wake, na Mama Dangote akasema kwamba kama wako katika mahusiano basi mwanamke kakubali kuchezewa, ni wanachezeana wenyewe huko, dhambi ni zao, watazibeba wenyewe. Lakini Mama Dangote hajui hicho kitu na wala hasapoti hicho kitu. So hayo yalikuwa ni maneno ya Mama Dangote, kitu ambacho Karima Story anasema inawezekana Zuchu alimkera na ikabidi amchambe mama. So mama baada ya kuchambwa akamwambia mtoto wake kwamba Zuchu amenivunjia heshima. So ndio maana Diamond Platnumz ikabidi ampige chambavu Zuchu. Ni maneno ya watu. Sasa Miriam Odemba pia amejitokeza kwa Mange Kimambi na kusema kwamba Mange na kuita mara 1000, Mange na kuita mara 1000, we usiwe chizi. Nani amekuambia D anaweza kumwacha mdogo wangu Z Zedi? Nani amekwambia D anaweza kumwacha mdogo wangu Zedi? Aisee, bado sana. Mama Kenzo na kuita mara nyingine, bado sana. So Miriam Odemba anakataa sema kwamba Zuchu hawezi kuachwa na Diamond Platnumz hata siku moja. Hilo bado sana. Kwa sababu kwamba mwambie avute kiti akae, bado sana. Kwa sababu kwamba leo nimekuelewa Miriam Odemba, hii ni kiki tu, utaona kwenye sherehe ya Manara. Kwa sababu kwamba Miriam, vuta ni kuvute, haya vutaneni, mkimaliza mtuambie tena, na ndo mambo tuyapendayo wa Bongo. Yakaja akasema Sad Truth, usikute ni nyimbo mpya inayowekewa attention. Kuna ile ya wanangu, sijui inaitwaje. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi, hii issue umeruka nayo kwamba nahisi umekurupuka. Usisahau mzee wa kisindano kwamba usisahau mzee wa kisindano anapenda kiki kuliko kura. Mimi niko na wewe, akituprove wrong nitakusaidia kumvua nguo. Anasema vikalio vyetu kama ndimu tutavificha wapi? Mzanzibari akija kukuchamba na flat screen lake akitingisha. Yakaja akasema kwamba niliamka kukojoa saa 9 huku narudi kulala. Yakaja akasema nyie mbona makombe? Kwa sababu kwamba sasa dada yetu dada yetu wa dunia Rui unaye na unatamba naye wapi? Anasema kwamba do, nimecheka kweli kweli. Wewe uko Marekani, Diamond Platnumz yuko Tanzania. Yakaja akasema mtoto wa Zanzibari anachambwa usiku wa manane tena saa 9. Yakaja akasema kama kupenda bora nimpende mama yangu. Kwa sababu kwamba dada kashaongea, sisi wabongo kwa nini tukatae? Kwa sababu kwamba picha ya Ruhi naona imetoka Kilingeni. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana status ya Zuchu WhatsApp screenshot kwenye playlist ameplay wimbo wa Jay Melody mbali nawe. Kwa sababu kwamba kumbe upo macho, asante. Haya, tafuta chanzo cha king'ang'a kwa chika.
Utuletee kwenye app. Yeye si alijidai Mzanzibari hawachagwi, kiko wapi leo? Kwa sasa kwamba mbona Zuchu alikwa pia. Kwa sasa kwamba kwamba sema tena kimeumana. Yakaja akasema kwamba tumeamka dada, tulale tuna raha gani? Mwaka huu hatuweki mwili sehemu inayotakiwa tusiweke. Yakaja akasema yani Mange Kimambi huwa unachamba hata uogopi kama kuna vimaneno ni vikali, muhusika hawezi soma akamaliza. Unachamba tu wewe kama kawaida. Mwingine pia akaja akasema kwamba uchawi upo jamani, alikuwa anatoka na demu mbovu, hata mimi dalali na mshinda. Anasema kwamba kaka kweli alilogwa. Kwa sababu kwamba hata kama ni kiki lakini kukanwa in public kuanzia kwa mama mkwe hadi bwana, mbona ni hatari? Yaani hata confidence ya kusogelea huyo mtu kwenye shooting nisingekuwa nayo. Anasema sijui lini wanawake wataamka. Anasema kwamba ila ni kama ili umpate Mondi inabidi mama yake eti atoweke duniani kwanza. Yule maza hataki kabisa mwanaye apate mke. Kwa sababu kwamba tuliamka alafu tukakutana na hii tujuane like hapa. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi na kuita Malamia, wewe usiwe chizi. Nani amekwambia Diamond Platnumz anaweza kuachana na mdogo wangu Zuchu? Bado sana Mama Kenzo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwenye kumshinda Kalio au umetudanganya Mange. Akaja akasema pia kwamba michezo niipendayo hii. Hii inaitwa sehemu ya mwili au siweke moyo. Fake ending. Okay. Sijana maana gani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba Yesu anarudi. Tubuni jamani, muda ni mchache sana. Pia tuwasamee waliotukosea.